Mgombea uraisi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema iwapo atafanikiwa kuwa rais wa Tanzania ataufanya mkoa wa Mwanza kuwa mkoa unaoongoza kibiashara Afrika Mashariki. Dr. Magufuli ametoa ahadi hiyo wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika kiwanja cha Fresha jijini Mwanza.
Akinadi sera zake kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, Dr. John Pombe Magufuli amesema nguvu zake alizozitumia awali katika uwaziri bado zitaendelea hata akiwa ndani ya urais kwa lengo kuu la kuleta maendeleo ya kweli kwa Watanzania.
Mimi nataka mabadiliko ya kweli. Nataka mabadiliko ya kwenda mbele. Nataka mabadiliko ya Watanzania wote. Nataka Watanzania waondokane na hali ya umasikini, waweze kuishi maisha mazuri. Tanzania umasikini huko asilimia 28.2. Haiwezekani tukaendelea hivi. Nataka twende mbele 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 zaidi.
Amesema mkoa wa Mwanza unasifika kwa uzalishaji wa pamba na viwanda vikubwa, lakini vimeshindwa kuleta maendeleo kwa wananchi wengi kutokana na kuwanufaisha wachache wala jasho la Watanzania.
Kuna kiwanda kimoja hapa cha Mwanza Tanneries, si ndio? Kilikuwa kinaajiri watu wengi sana, kiwanda cha ngozi. Leo bado kinatengeneza ngozi. Mtu amekaa nacho zaidi ya miaka 10 na kitu. Wananchi huku ni wafugaji wengi, wanataka kuuza ngozi zao, na wangeuza zile ngozi tungetengeneza kiwanda kingine cha viatu.
Aidha, mgombea huyo ameweka wazi vipaumbele vyake katika kukuza mkoa wa Mwanza kiuchumi, akianza kwa kuboresha miundombinu ya barabara. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Dr. Anton Diallo amesema mabadiliko ya taifa hayaji kwa kuondoa chama madarakani, bali kwa kuchagua viongozi wenye dhamira ya kweli ya kufanya mabadiliko.
Mabadiliko tunayozungumza sisi ni mabadiliko ya vyama. Mimi nadhani mabadiliko ya vyama hayawezi kumaliza kero za wananchi, kero za maji, kero za huduma mbovu. Tunachotafuta sasa hivi ni uongozi bora.
Mkutano huu umetumika pia kuwanadi wagombea ubunge na udiwani katika majimbo ya Ilemela na Nyamagana.
Naomba nikuhakikishie kwamba hatutakuangusha wala hatutaangusha umma huu.
Tarehe 25 mpige kura nyingi na za kishindo ili tuweze kwenda kutimiliza yale tuliyokuwa tunayasema kwenye mikutano yetu.
Namba 3 utakutana na Dr. Magufuli John.
Elimu ya mpiga kura ikatolewa katika mkutano huu wa kampeni, zikiwa zimebaki siku chache kabla wananchi kufanya maamuzi tarehe 25 Oktoba.
Amefunga ushungi. Mnaona mpaka huko jamani?
Wito umetolewa kwa wagombea wote kuwatumikia wananchi bila kujali tofauti zao za kisiasa iwapo watachaguliwa.
Milioni 10 juu hivi. Safi.
Juma Kasim, Star TV, Mwanza.
Sipo kwenye lost life, simple low cost, kwa hivyo nikaenda.